Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Official Nai pamoja na Niffer. Official Nai bwana amejitokeza pia hapa kwa Niffer baada ya Niffer kuwa ametia komenti yake kwenye hii video ya Posh Queen akiwa na mtoto wa HARMONIZE Zuu, na watu wakaanza kusema kwamba kwa mara ya kwanza Zuu ameonekana akiwa na tabasamu, na pia aliyeposti post amekuja na kusema kwamba sema Posh Queen bwana ana roho nzuri sana, yaani kumpenda mtoto ambaye sio wa kwako inahitajika uwe na moyo mzuri kweli kweli. Sasa Niffer kaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza amemuona leo ndo amemuona Posh Queen, ete Posh Queen amemuona Zuu akiwa anatabasamu. Kwa hivyo watu wakaanza kumsifia kwamba Posh Queen atakuwa na roho nzuri kwa sababu mtoto anaonekana anampenda na kumuelewa sana Posh. Unaona bwana, mtoto anaonekana anampenda na kumuelewa sana Posh. Watu wanasema Zuu alikuwa hajawahi kutabasamu kipindi kile yupo na Kajala Masanja lakini pia Zuu kutabasamu kwake kipindi akiwa hata amebebwa na baba yake HARMONIZE waga ni hatabasamu kabisa, lakini kwa Posh ameweza kutabasamu. Kwa hivyo Niffer anasema kwa mara yake ya kwanza kabisa anasema kwa mara ya kwanza Zuu anacheka hivi. Kwa mara ya kwanza namuona Zuu anacheka hivi. Kwa mara ya kwanza namuona Zuu anacheka hivi. Nai Official Nai akaja akaweka komenti yake kama reply hapa kwa Niffer kwa kuweka emoji za kucheka sana kwamba ndio bwana yeye anashangaa kumuona Zuu kwa mara ya kwanza anacheka. Nai pia anashangaa kumuona Zuu kwa mara ya kwanza anacheka, kitu ambacho hawa mastaa Niffer pamoja na Nai walikuwa hawajawahi kukiona kwa Zuu. Huyu hapa anasema Posh bwana na roho nzuri kwa sababu anampenda mtoto ambaye hata sio wake na mtoto anaonekana yuko comfortable kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwa wewe mwenye roho mbaya ya kichawi ndio huwezi kumlea mtoto ambaye sio wa kwako. Huyu akaja akasema ila huyu mtoto bwana HARMONIZE alipigwa kabisa. Ina maana Konde yeye alikuwa na mbegu moja tu. Anasema kwamba ya Zuu, mbona wanawake wengine hawapi mimba? Anasema we mama Zuu sio mjinga ila kwamba we mama Zuu sio mjinga ila. Huyu akaja akasema kawaida mbona, kwa sababu kwamba hapo maokoto yapo, mletee mtoto wako alafu uwe huna hela, hapo ndipo utajua roho yake ikoje. Huyu akaja akasema anapenda hela za babake sio mtoto. Huyu akaja akasema huyo sio mtoto ni wa mwamba. Ukweli tunaujua. Okay, huyu anasema kwamba okay, huyu hapa anasema kwamba huyo mtoto sio wa mwamba. Ukweli tunaujua. Yeye akaja akasema huyu naye kichwa chake ndisi mbonya. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba inamlazimu ampende, la sivyo kibarua kitaota nyasi. Yakaja akasema kwamba nani kaona chunusi? Yakaja akasema hata kama hampendi si atajidai anampenda, kwa sababu kwamba Posh Queen ni mzuri jamani. Yakaja akasema mtoto wa tajiri lazima apendwe. Hadi yakaja akasema kwamba nani kakwambia ni ngumu kumpenda mtoto ambaye sio wa kwako. Yakaja akasema katoto kazuri mpaka mnafanana, kwa sababu kwamba Posh Queen, Poshi ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba sijawahi ona Zuu akicheka ni leo, mashallah. Kwa sababu kwamba kama Zuu leo kacheka basi tuwe na subira kwa Tanasha Donna Oketch. Kwamba bwana Tanasha nayaga ni hatari, acheki kabisa yule mdada. Tanasha bwana waga ni hatari, acheki kabisa yule mdada, acheki kabisa yani. Naona bwana huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba kama Zuu leo kacheka, okay. Kwa sababu kwamba kumbe huyu mtoto anachekaga. Yeye akaja akasema sina haraka, ipo siku nitambeba Zuu tu. So huyu hapa anajiita Santo Koya Koya. Sato Koya Koya. Sasa kwamba hana haraka, ipo siku atambeba Zuu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba pesa ya baba yake ndo inayopendwa hapo.
Kwa sababu kwamba kwani kujisnap kwenye simu ndo upendo? Kwa sababu kwamba sijawahi kuona kacheka, kwa mara ya kwanza namuona mtoto kalelewa na mama 10. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo mweupe ni huyo mtoto na huyo mwingine ni weupe wa kopo. Anasema kwamba mdomo na kodo za mikono zinaongea. Huyu akaja akasema kwamba si kwa sababu yeye ni mama. Huyu akaja akasema mtoto kashaanza kupewa mafuta ya weupe. Kwa sababu kwamba mie mwenyewe mke wangu anakaa na mtoto ambaye sio wa kwake, kwani mtoto anahusiana nini? Yakaja akasema kwani mtoto ana makosa gani? Kwa sababu kwamba penye maokoto lazima umpende. Yakaja akasema kwenye pesa kila kitu kinapendwa. Kwa sababu kwamba kwako ndio sio rahisi. Kama sio rahisi, mbona yeye ameweza kumpenda? Yakaja akasema kwamba mbona nimeona kama Poshy ana makovu. Yakaja akasema kwa hiyo Zuu hamjui tena Kajala Masanja. Du, mnafiki kweli. Kwa sababu kwamba Poshy apewe maua yake aisee. Zuchu hachekagi leo anacheka. Kwa sababu kwamba mimi sijaelewa, yani mtoto kwa nini asimpende asiyekuwa kwake. Yakaja akasema pia kwamba aida jamani, kwa nini watoto mnawabebesha mirasta mirefu hivyo? Kuna mitindo ya kitoto mizuri tu mbona? Yakaja akasema kwamba ukimwambia vizuri huyo mtoto kafanana ukimwangalia vizuri huyo mtoto kafanana sana na Konde, hasa paji lake la uso na macho yake ni ya babake kabisa. Kwa sababu kwamba Zuu mwanetu kacheka jamani, ni raha tupu. Nawapenda sana wote wanne. Na mwanetu mwingine naona leo hayupo. Yakaja akasema Zuu ana tofauti na watoto wa Manara. Kwa sababu kwamba Poshy ana mtoto kamficha wapi? Kwa sababu kwamba kwani kupiga naye picha ndio kumpenda? Kwa sababu kwamba kama una roho lako libaya utaona ni ngumu kumpenda mtoto wa mwenzio.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.